Nafasi ya Azam FC kuwania uchampion kwa msimu unaofuata unaiona ni kubwa kwa kiasi gani?
Ukimuondoa Yanga, timu inayofuata kwa uwezekano kuwa bingwa msimu unaofuata ni Azam. Yeah.
Hem, subiri kwanza kwamba hiyo kama sijaipata vizuri kwamba hii naitaka, hii naitaka kwamba
Unaitaka hiyo? Nishakuelewa unachokitaka.
hii naitaka. Maana wakati mwingine watu wakawahi kurudisha mpira nyuma akasema bana hapana hukunielewa.
Kweli kabisa.
Watu tukuelewe vizuri.
Ukiondoa Yanga, yani mfano sasa hivi Yanga akajiondoa kwenye ligi, timu ambayo ina uwezekano mkubwa kwenda kuwa bingwa msimu unaofuata ni Azam Football Club,
Yeah. Sio Simba.
sio Simba
Sio Coastal Union.
na wala si Mashujaa.
Hem chambua.
Kwa sababu gani nasema ni Azam? Kwa sababu step ambazo anazipiga Azam naona ni step ambazo zimekaa kikubwa zaidi tofauti na misimu yote ile iliyopita. Misimu yote iliyopita changamoto kubwa ambayo Azam walikuwa wanakutana nayo ni mabadiliko makubwa ya benchi lao la ufundi ambalo walikuwa wanafanya kila muda. Yaani walikuwa hawamalizi msimu au hawamalizi misimu hawajabadilisha makocha. Kitu ambacho kilienda kuangamiza kila kukicha, kwa sababu unapobadilisha eneo lako la ukufunzi moja kwa moja unabadilisha hata taswira ya timu yako inavyocheza, unabadilisha hata namna ambavyo wachezaji watapokea hayo mapokeo ya mwalimu mpya. Unakuwa unaanza upya kila siku, wewe katika eneo lako la ukufunzi unaanza upya. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo wameenda kuitibu ni kubaki na benchi lile lile ambalo msimu uliopita walikuwa nalo. Bruno Ferri pamoja na Yusuf Dabo ndio makocha ambao wanaenda kuanza nao msimu.